Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hadithi ya leo asema Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake, man qaraa harfan fi kitabillah, yoyote ambaye kwamba atasoma herufi moja ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Quran, kanat lahu bikulli harfin hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, yuandikiwa kwa kila herufi moja ambayo kwamba anasoma thawabu 10. Kila herufi moja ambayo kwamba anasoma thawabu 10, na kila thawabu 10 Allah subhanahu wa ta'ala yamzidishia 10. Mtume alayhi salatu wassalam katika baadhi ya hadithi nyingine ameeleza idadi za fika ila 700 dhif ila adhafin kathira. Hii inaonyesha fadhila ya mtu kuweza kuisoma Quran. Herufi moja pekee ambayo utaisoma Allah subhanahu wa ta'ala kuandikia thawabu 10. Vipi ukisoma herufi 10? Vipi ukisoma herufi 100? Vipi ukisoma juzu moja? Vipi ukisoma juzu 10? Ama vipi ukisoma msahafu mzima? Kithirisha sana ya Abdullah kusoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah jalla jalaluhu akuandikie hizi fadhila alizozieleza Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya Qur'an. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.